Madhumuni ya mkutano huu, la kwanza kabisa, hatuwezi kujadili migongano baina ya bajaji na haisi na bodaboda kama hatutakuwa na uongozi wa kudumu wa bodaboda, lakini kama katiba yenu haitakuwa imepitishwa. Kwa hiyo leo, kwa kuwa nyinyi wenyewe mlishindwa kujisimamia, serikali haiwezi kushindwa kusimamia jambo. Ndio maana leo mko hapa na ndio maana serikali mnaiona iko hapa na imekamilika kweli kweli. Mnaona hamuoni? Mnaona hamuoni? Rais Samia oye! Serikali oye! Na bajaji oye! Kwa hiyo hapa hatuna ugomvi. Bajaji ni ndugu zetu, vijana wetu, kaka zetu. Hapa kazi yetu kubwa ni kutengeneza utaratibu mzuri wa mahusiano mazuri baina ya serikali na bajaji. Ndicho kilichotuleta hapa. Tuweke utaratibu mzuri, nani akae wapi, nani akae wapi, fursa ikija aonwe nani, fursa ikija tuwatafute kwa njia gani. Kwa hayo ndiyo yaliyotufanya tukutane hapa. Tukishayamaliza hayo sasa, halafu ndio tunajadili kero kwa ujumla za bajaji. Baada ya hapo, na sisi tunawaeleza kwamba na sisi ndani ya serikali tunaona zipo kero ambazo watu wa bajaji wanazisababisha kwa wananchi wengine na kwa makundi mengine. Halafu tukubaliane utaratibu mwafaka, wewe ukae pale, yule akae pale, sisi tukae hapa, kila mtu afanye kazi yake vizuri, kwa sababu bajaji ni ajira, bodaboda ni ajira, machinga ni ajira, kama ambavyo sisi tumeajiriwa na serikali ya Mama Samia.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kuahidi kwamba kitakachozungumzwa hapa ndicho ambacho nitakibeba, lakini pia tutanyoshana baada tu ya maamuzi na maazimio ya kikao. Nina uhakika ndani ya wiki moja tutakwenda sawa. Na mwisho ni washauri kutumia busara kubwa katika kuchagua viongozi, viongozi ambao wataletea maendeleo, tukiamini kwamba uongozi sio deal, uongozi ni mzigo ambao unahakikisha kwamba wakati wote ulali usiku na mchana kuwaletea maendeleo wale wanachama ambao wanawaongoza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.
Na niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama jiji la Arusha tuko tayari kushirikiana na bajaji, lakini kwa sharti kwamba na wenyewe wafuate taratibu, sababu pale tuseme ni haki na wajibu, kwamba tutawatendea haki, lakini na wenyewe lazima wawajibike kama hivi, kama ambavyo punde tu umetoka kusema kwamba kama tukiheshimiana, tukifanya kazi zetu kwa taratibu, sisi tutawapa ushirikiano.
Kwa naomba muwe na nidhamu pale mnapodili na maofisa wetu. Sisi tutafuata sheria za serikali, hatutapingana na serikali, na tutahakikisha mnaandikiwa faini zenu ambazo ni fair shilingi 25,000, lakini tutakuwa fair vile vile kama na nyie mtajua kwamba hizi sheria zinasema nini. Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumza kuhusu nyie, kuna bajaji nyingi sana katika operation zangu ambazo sio za mkoa huu. Zinatoka Tabora, zinatoka Dodoma, tunakagua pale, zinatoka Kilimanjaro. Sasa hizi imekuwa kama shamba la bibi kwamba bana, kama nyie mnasumbuliwa nendeni Arusha. Sasa sisi tunataka Arusha hapa zioperate zile bajaji ambazo zimesajiliwa pale halmashauri, kwa sababu halmashauri kama alivyosema mwanasheria inatoa leseni kwa niaba ya LATRA. Zile zilizosajiliwa ndani ya jiji la Arusha ndio zitaendelea kufanya kazi, na baada ya kusimamia mambo yenu yote kwa imepita sawa sawa, yule ambaye hajasajiliwa ndani ya jiji la Arusha hatapewa leseni.
Kabisa kwenye usajili wa vyombo hivi, kama ambavyo mnafahamu kwamba sisi tunashirikiana na LATRA. Atakuja afisa wa LATRA ataeleza vizuri kuhusu sheria zinazoelekeza usajili huo na taratibu zake. Lakini kwenye usajili huo sisi ni mawakala wa LATRA, kwa maana ya halmashauri ya jiji la Arusha ni mawakala wa LATRA, ambapo tunasajili lakini fedha zinakwenda LATRA.
Na kuna asilimia inakuja halmashauri ya jiji.
Ila utaratibu ulioanzishwa na mkuu wa wilaya huu ni mzuri, ambapo kama tutakuwa tunatoka kwa tunapakia kwenye vituo kama taxi itakuwa ni vizuri sana kuliko hii ya nani ambayo tunayopiga hizi ruti za 500 500 kwenda labda sehemu fulani hivi, inakuwa inatubana sana. Lakini hii ambayo tutaanzishwa ya kupakia kwa nani kwa kituo itakuwa ni nzuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.